Miaka 500 iliyopita, wazimu wa ajabu ulishika Ulaya. Watu walianza kucheza kwa fujo bila sababu za msingi, wakitetemeka kana kwamba wamepagawa hadi kuzimia au wakati mwingine kufa kwa uchovu. Mnamo Julai 15, 1518, tukio la ajabu lilitokea Strasbourg, Alsace, ambayo wakati huo ilikuwa sehemu ya milki takatifu ya Roma, ambapo mwanamke aliyejulikana kama Frau Troffea aliondoka nyumbani na kupita katikati ya viwanja. Ghafla alisimama. Uso wa mwanamke huyo ulibadilika na kuanza kupata maumivu, na mwili wake ukaanza kutetemeka. Inasemekana Troffea alizunguka akicheza kwa bidii mitaani kwa siku 4 hadi 6, ambapo tabia hiyo isiyo ya kawaida ilienea kwa haraka. Na jambo gumu zaidi ni kwamba wapita njia ambao walijaribu kusimama na kumleta mwanamke huyo kwenye fahamu zake, nao pia walianza kucheza katika siku chache. Wimbi la ugonjwa wa kucheza almaarufu tauni ya kucheza lilikumba Strasbourg yote. Karibu watu 400 wa jiji walicheza. Licha ya uchovu wao wa miguu iliyojeruhiwa, waliendelea kucheza hadi kufa. Wakati huo wa wazimu mkubwa ulirekodiwa na mwandishi na mchongaji wa zamani Wilhelm Gondas, ambapo alionyesha wanawake watatu walioathiriwa na ugonjwa wa kucheza. Walijaribu kuwatibu lakini bila mafanikio. Ndipo wenye mamlaka waliamua kwamba ugonjwa huo ungepungua ikiwa watu wangeruhusiwa kucheza dance. Jukwaa la mbao lilijengwa kwenye uwanja wa soko na wanamuziki walicheza karibu mchana na usiku. Watu wengine wa mijini walikatazwa kuwakaribia wagonjwa. Karantini ilifanya kazi katika miezi mitatu. Ugonjwa wa kucheza huko Strasbourg uliisha ghafla kama ulivyoanza, lakini ilikuwa ni utulivu wa muda. Katika karne iliyofuata, ugonjwa huu tayari ulikumba Ulaya Magharibi yote. Milipuko ya ugonjwa huo mara nyingi ulianza wakati wa ibada za muda mrefu. Katika makanisa yaliyojaa watu, watu wanaoishi mazingira magumu mara nyingi hukumbana na magonjwa ya pumu. Hofu iliyomzonga mtu mmoja haraka ilienea kwa mwingine, na hivyo umati wote ulikuwa ukicheza hovyo. Ugonjwa huu wa wazimu wa ajabu uliwavutia si tu madaktari na wanasayansi wa wakati huo, lakini pia taasisi za kidini, makasisi na watawa, baadhi yao kuhusishwa na jambo hili na hila za shetani. Miaka michache baada ya tukio hilo, Strasbourg ilitembelewa na daktari mashuhuri na mtaalamu wa afya ya akili Paracelsus. Alikuwa wa kwanza kuandika kumhusu Frau Troffea na alikuwa wa kwanza kutumia neno choreomania kueleza ugonjwa wa kucheza. Daktari alidai kuwa jambo hili lilikuwa la kidunia zaidi kuliko la uungu na kwamba watu walianza kucheza ngoma bila kudhibitiwa kutokana na uwezekano wa kukatishwa tamaa za kimapenzi na kiakili. Hadi leo hakuna ajuaye nini kilichosababisha tauni ya kucheza katika Ulaya ya Magharibi. Kwa mujibu wa moja ya nadharia za kisasa, hulka ya umma ilisababishwa na virusi pamoja na sumu kubwa iliyosababishwa na fungus walioathiri ngano zilizokuwa msingi wa mlo wa wazungu katika karne ya 16. Mwanahistoria John Weller anaelezea sababu ya choreomania, yaani ugonjwa wa kucheza, kama mfadhaiko na mivutano ya kimaadili. Katika kitabu chake cha A Time to Dance, Time to Die alichokiandika mwaka 2009, anaandika kwamba hadi mwaka 1518 watu walikuwa wamepata mavuno mabaya, umaskini, njaa na misukosuko ya kisiasa. Zaidi ya hayo, tauni ilikuwa kali na kuonekana kwa kaswende kulisababisha mateso ambayo Yalikuwa ya ajabu hata kwa nyakati hizo. Naitwa Ringo TZA.